Sasa hii mnaona yale magorofa yanayoporomoshwa ya maskini. Mulisikia juzi yule jamaa yule wa shares alivyosema kule alikiwa Amerika. Akasema sisi lazima tupinge ule mpangilio kwa vile wamiliki wingi wa hizi nyumba ni watu wetu, watakosa kodi. We must ensure Kenyans are given a right to home ownership. Na hiyo tutahakikisha. Na wajua ile ujasiri wa Rais William Ruto ndio imehakikisha hii mipangilio yanaendelea. Wajua hao mbele walikuja wakatishwa tishwa kidogo wakaachilia. Wajua wengine Uhuru alikuja akatishwa akawacha mambo ya housing, akaacha mambo ya affordable healthcare. Kibaki alikuja, wale wakereketwa wakapiga kelele wakawacha hii mambo na ile makateli. Ruto akasema yeye atapasua huu mto Jordan. Na yule atakaye kuja kupingana na hii mawimbi tutabeba yeye tutupe huko kando. Na mnaona sasa si ziko nyumba zinakuja. Kama ingekuwa tuliogopa ati kwa ajili sijui nani atasema nini ama sijui koti imesema nini, leo ingekuwa nyumba ya maskini iko. Si wingi wenu hapa tayari mumefaidi kwa mambo ya SHA. Si tumehakikisha tumeboresha masala yetu ya ukulima. Si mumepata mbolea na Mungu akaja naye akatupa mvua na tumeimarisha ukulima wetu. Tunavuna mahindi, tunavuna nafaka. Si Wakenya sasa wanapata mahindi kwa bei nafuu na tuko na security of supply. Hii si uganga, ni maarifa. Maarifa ya hasla. Usomi sio uwizi peke yake, ni usomi. Watu wamekuja hapa wakawa wanawapanga wanasema wao wana subsidize nini ile consumption. Hiyo ndio uwizi tunaita. Wakachukua watu kidogo wako katika biashara ya ngano wakawa wanawalipa faida kubwa. Kaja mambo ya hii, mambo ya uchumi, mambo ya mafuta. Tukaenda tukahakikisha tumekuwa na kitu inaitwa G2G. Tukapata security of supply. Leo Kenya, mimi pia nahudumu kama mbunge wa East Africa Mashariki. Ukienda Burundi, ukienda maeneo mengine hakuna mafuta, lakini kwa maarifa ya Rais Ruto na serikali ya KK na sasa BBG, hakuna siku tumekwenda katika petrol station zetu tukakosa mafuta. Na tukasema hiyo mafuta sio tu tutahakikisha yamekuwa yameimarika, lakini sasa tunayalipa kwa pesa zetu za shilingi. Zamani kwa tunalipa na dola. Tunasomba dola zote katika uchumi, tunalipa mafuta. Shilingi inaendelea kuanguka. Tumeimarisha hiyo shilingi. Kuna kitu inaitwa sovereign obligation. Zile deni zote Uhuru Kenyatta alizokuwa amechukua zilikuwa zinakuja kulipwa wakati yeye ameondoka. Mwaka wa kwanza ndio akawahakikishia watu katika ile mkutano wa Azimio kwamba miezi 6 tutakuwa na uchaguzi. Hakujua sisi tulikuwa na mpangilio wa miaka 6, miaka 16 na kuendelea mbele. Security of, tukafanya nini? Tukakarabati. Tukaenda katika soko. Tuka float bond, tukapata pesa ya kulipa Eurobond. Tukaenda kwa Wachina, tukaongea nao kidogo wakatupunguzia masala fulani. Sasa tuko na headroom katika uchumi wetu wa kuweza kuweka matumizi katika masala mengine. Barabara zote zilikuwa zimesaki, zimesimama. Tumeenda kwa soko, tumeleta pesa, barabara zimeendelea kujengwa. Alafu nasikia kijana mmoja anaitwa Nyoro, Ndindi, anaitwa hivyo. Nyoro. Ati yo, deni mingi, deni mingi. Wacha nikwambie bwana. Kuna watu walichukua deni wakajenga upande mmoja wa Kenya. Na sisi tutachukua deni tujenge upande mwingine wa Kenya. Haiwezekani siku ile tumefikiwa ati wewe ndio umekuwa unajua sana kwa vile tulikutoa kama mwenyekiti wa kamati. Ati sijui tuna securitize hichi, sijui tuna sana hivi. Nakwambia Ndindi, sisi tukiwa katika hii serikali tuko hapa kuhakikisha kuna maendeleo ndani ya maeneo yetu. Siku ile barabara imefika Northern Kenya, siku ile barabara inafika Kisii, siku ile barabara inafika Busia, Siku ile barabara inafika North Hall, siku ile barabara inafika Turkana, ndio nasema Kenya iko na deni. Tutachukua deni, watoto wetu na watoto wenu watalipa kwa pamoja hiyo deni. Tutapata ukarabati, tutapata namna. Hiyo ndio inaitwa the politics of the economy ama political economy. Hii uchumi haiendi tu, inaenda kwa siasa. Hatuongozi biashara ya kibinafsi, tunaongoza Wakenya. We will not sacrifice our infrastructure ambition because sisi tunasema watu fulani iko deni mahali fulani. Vile tumekarabati sisi watoto wa hasla na zile deni ambazo Uhuru Kenyatta ametuletea tukaweza kuziepuka ili Kenya isiende chini. Hawa watoto wetu pia, hata sisi pia tuko na watoto ma university siku hizi. Si wavivu tena vile mlikuwa mkitusema ati nazi ya kuanguka. Wale wako na nazi zetu tunawasaka.